La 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 la
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kama tulivyosema, tuko katika maeneo ya Kaloleni katika kijiji cha Pangayambo, na kama unavyoona tayari imefika wakati wa kuweza kulifungua jengo letu lile la madrasa. Sheikh Omar, labda una lipi la kuzungumza kuhusu khairi kama hii?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ibadillahi salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Leo tumekusanyika kufungua madrasa ambayo iko hapa Pangayambo, na hii ni mjengo wa tatu. Kulikuwa na msikiti, uko msikiti na iko madrasa. Sasa ni upanuzi wa madrasa ili iweze kuwa na upande wa wanawake na upande wa wanaume, na tupate kutoa masomo ya level tofauti tofauti. So tuko hapa inshallah kufungua rasmi na pia kuwashajihisha wanafunzi wapate kupata taalimu ya akhira yao inshallah.
Mashallah. Naam, ndugu zangu watazamaji, tunaona kuwa alhamdulillah tumetembelewa na viongozi mbalimbali, mmoja wapo akiwa ni seneta wa Mombasa Muhammad Faki, yuko na sisi hapa inshallah. Tukipata wakati inshallah tutampatia kipaza sauti na yeye aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na jambo kama hili au na kheri kama hii. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yule angu usikate. Usikate. Assalamu alaikum. Naam, una lipi la kuzungumza kuhusu kheri kama hii? Naona kuwa leo umejumuika na sisi katika kheri kama hii.
Naam, tumekuja huku Pangayambo katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ambako ndugu zetu wameweza kujenga madarasa mengine mawili katika hii madarasa ya Nuri hapa Pangayambo. Ni mradi ambao tumeufanya kwa muda karibu miaka 4 sasa. Tumeweza kuja hapa, tulikuja wakati wa Ramadhani safari moja tukapeana chakula, baadaye tukaona kwamba ipo haja ya kupanua hii madrasa. Kwa hivyo tumeweza kujenga klasi karibu tatu sasa, kwa wafadhili tofauti. Tukajenga na sehemu ya watoto kupikiwa chakula wakati wako madrasa, ili waweze kubakia madrasa wakati wa lunch na waweze kuendelea taalimu. Kwa hivyo ni mradi ambao tumekuwa tukiufuatilia kwa karibu sana. Naam.
Mimi napenda tu nikupongeze juu ya hili na nitafurahi zaidi ikiwa viongozi wote wetu wa kiserikali iwapo wataungana na sisi katika mambo kama haya, wa bila khasi, yani madarisi yetu haya na misikiti yetu yenye changamoto, tutafurahi zaidi. Barakallahu fik.
Asante, shukrani.
Inshallah.
La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.